Sweeter, nakupenda sana, you know that.
Hatimaye video ya Utu ya msanii Alikiba imeweza kuachiwa rasmi kule YouTube. Comment zikiwa nyingi sana zikinambia kwamba nipite nayo hii video ya Utu, na nilipoiangalia video ni kali sana, hata mimi nimependa. Pia kuna location ambayo msanii Harmonize ameshawahi kuonekana nayo. Pia msanii Alikiba huenda aliangalia video ya Harmonize akaipenda location ambayo msanii Harmonize ameitumia, naye akaamua kuitumia katika video ya Utu. Usiondoke, vitu ni vingi sana. Leo tutazungumzia video ya Utu ya msanii Alikiba. Ngoma inaitwa Utu na humu ndani hii ngoma inazungumzia mapenzi. Ngoma inaanza hivi: msanii Alikiba yuko maeneo fulani hivi akiwa na mpenzi wake ambaye anamwagia sifa nyingi huyo mwanamke, maeneo fulani ya South Africa ambapo msanii Alikiba yuko na mpenzi wake au mrembo ambaye amemtolea sifa nyingi sana katika hii ngoma. Ukisikiliza ngoma mwanzo hadi mwisho ni maneno ya kimapenzi ambayo msanii Alikiba anamwambia mpenzi wake. Kwa mfano, Alikiba anakuambia hivi: you so sweet like a pipi mama, I can fight, I can kiss mwa. Hayo ni maneno ya mwanzo ambayo msanii Alikiba anamwagia sifa kwa mpenzi wake. Alikiba hakuishi hapo. Alikiba anaendelea kusema hivi: sweetheart, life so sweet, nakupenda sana, you know that. Yani mapenzi yako ni matamu sana na maisha nayaona kuwa matamu kwa sababu mapenzi yako yamesababisha maisha yangu kuwa mazuri sana. Pia Alikiba anaendelea kusema hivi: future life so bright, nakupenda sana, you know that, I will die for you. Yani Alikiba yuko tayari kufa kwa sababu ya huyo mwanamke. Ndio maana kuna wakati unaona mwanamke na Alikiba wana furaha sana kwa sababu mapenzi yao, na kwa sababu Alikiba anampa sifa yule mwanamke kwa sababu mapenzi ambayo anapata ni mapenzi mazuri sana kutoka huyo mwanamke. Na kuna wakati Alikiba na kwamba nilifosi kujificha kule, kumbe chaka langu ni hapa. Sasa napewa amani, mapenzi yasiyo na mipaka, huku Alikiba akionekana kuwa na furaha sana na huyo mwanamke. Ngoma ambayo inahusiana na mapenzi kusema kweli. Sasa kuna wakati na ambapo nataka kukuonyesha location ambayo ametumia Alikiba. Pia location hiyo imeshawahi kuonekana na msanii kwa msanii Harmonize. Kwa mfano, kuna wakati Alikiba anakuambia hivi: hunigana mabegani na kunishika hapa, masaji mgongoni yanalevya makopa. Baada ya video au kipande hicho ambacho kinamuonyesha msanii Alikiba akifanyiwa message na huyo mwanamke, sasa kuna location ambayo Alikiba anaonekana na mpenzi wake huku akivalia mavazi meupe. Pia sehemu hiyo ambayo Alikiba anaonekana ni sehemu ambayo ameshawahi kuonekana msanii Harmonize, ngoma yake Will You Marry Me ni ngoma ambayo ilifanya poa sana, ambapo msanii Harmonize pia anaonekana kuwa na mavazi meupe. Pia sehemu fulani hivi ambayo kama kuna mto mkubwa, ni kama ziwa fulani hivi, maji mazuri sana, ambapo msanii Alikiba alibadilisha. Msanii Harmonize alionekana maeneo hayo kukiwa na kijani kibichi, bustani nzuri. Pia msanii Harmonize na Lady Jaydee wakaonekana wamepanda kwenye kiboti wakikatisha katikati ya hilo ziwa. Pia msanii Alikiba yeye akafanya utofauti na vile ambavyo msanii Harmonize amefanya. Yeye alikaa na mpenzi wake wakaanza kuvua samaki katika hilo ziwa. Ni bustani nzuri sana ambayo inapatikana kule South Africa. Huenda msanii Alikiba alimwona msanii Harmonize katika ngoma yake ya Will Marry Me, naye akatoa location hiyo au akapendekeza location hiyo ionekane katika ngoma yake ya Utu. Ni ngoma kali sana, hata mimi nimependa, japokuwa sometime location zinafanana. Unaonaje kwa kile ambacho msanii Alikiba amekifanya na support kubwa ambayo msanii Alikiba huwa anaitoa kwa msanii Harmonize na msanii Harmonize kutoa support kubwa kwa msanii Alikiba? Drop comment yako chini. Thank you. Msanii Harmonize na msanii Harmonize kutoa support kubwa kwa msanii Alikiba. Drop comment yako chini. Thank you. Asante kwa kuendelea kuisikiliza chaneli yako pendwa ya The One Official, chaneli ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania.
Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya The One Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya The One Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa The One Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya The One Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya The One Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku